Niwaambie, hii ni mkutano ambayo Mungu mwenyewe ameitana kupitia kwa Sammy. Sammy amehubiri alipokuwa uhai, na sasa hii ndiyo mahubiri ya mwisho ya kijana wetu Sammy. Mkutano huu Sammy ameitana, Mungu ameuita kupitia kwa Sammy ili kusudi wewe na mimi tumrejee Mungu. Inakuwa dhambi sana wakati mtu anapoenda katika mazishi, ukijua kabisa wewe ni mwenye dhambi na mambo yote ambayo unayofanya, na unabaki kuwa vile ulivyokuwa. Kama kuna mkutano unapaswa kuwa wa muhimu na wa kuokoa watu wengi, ni mkutano wa matanga. Huu ni mkutano tu wa pekee wa kuokoa wewe ambaye umekuja hapa ukiwa haujaokoka. Itakuwa dhambi kama nitatoka hapa na maisha yako hujayapeana kwa Yesu na ubaki jinsi ulivyo. Itakuwa huzuni kubwa sana. Wengi wetu tumejificha makanisani. Naongea hivi nikiwa siwajui na hakuna mtu anajua hapa. Kama umejificha kanisani, ukiguswa na hiyo usiseme huyu mchungaji mbona anilenga. Hapana. Wengi tumejificha kanisani. Wengi tunakuwa viongozi wa makanisa, wazee wa wamama, nini, sema zote, lakini tuko kanisani tukiwa hatujaokoka. Wakati utakapofika utaenda vipi? Kwa sababu kila mmoja lazima haende. Kila mmoja, na Biblia inathibitisha hiyo. Kabla nianze hata mahubiri, nisomee hiyo andiko. Sijui kama nitakuwa na msomaji wa Kiswahili. Mtaniwia radhi sababu nitaongea kwa lugha ya Kiswahili. Biblia inathibitisha hivyo, kila mmoja aliye hai. Na ninaongea na watu walio hai. Mimi sijakuja hapa sababu nimekuja niongee kuhusu Sammy. Hata nikiongea makubwa na mengi sana kuhusu Sammy, yote ni bure. Chapter ya Sammy imefungwa. Hata nilie, nianguke hapa, niongee chochote kuhusu Sammy, ni bure. Imebaki kuhusu wewe, mimi na wewe. Kitabu cha Mhubiri 9 mstari wake ni wa 5. Takuambia hata wewe uliye hapa unaenda. Na usikufe leo useme pastor ndiye ameniua. Hapana. Huwezi uawa na maneno yangu. Haleluya. Biblia inasema nini?
Kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa.
Walio hai wanajua watakufa. Nani anajua atakufa? Bwana Yesu asifiwe. Kama unajua utakufa, inua mkono. Hey, hii jambo ni ngumu jamani. Hey, kusema utakufa. Nani anajua atakufa? Kwa hivyo sisi wote tulio hapa ni marehemu watarajiwa. Haleluya. Na ndio maana umeitwa hapa ili kusudi uandae maisha yako, kwa sababu ipo wakati utakufa. Kwa nini tunaandaa maisha yetu? Sababu wakati utakapofika wewe uende, itajalisha ulienda ukiwa upande gani. Acha tuombe. Kristo wa neema yote, nimesimama mbele ya watumishi na watoto wako kwa mkutano huu ambao ulikusudia tangu hata kabla ya misingi ya dunia kuitwa, kuwekwa kupitia kwa Sammy. Ninapotoa neno lako kwa wana wako, Yesu, ninguze katika kinywa changu, niyanene yaliyo mapenzi yako, nitumie hata zaidi venye umekuwa ukinitumia. Futa yaliyo maneno yangu, weka yako katika kinywa changu, katika Kristo tunaomba na kuamini. Kitabu ni cha hapo tu tulipokuwa. Mhubiri 9 mstari wake ni wa 10. Biblia inasema nini msomaji wangu?
Lolote mkono wako utakalolipata kulifanya, ulifanye kwa nguvu zako, kwa kuwa
Yes.
Kwa kuwa hakuna kazi wala shauri wala maarifa wala hekima huko kuzimu uendako wewe.
Yes. Biblia inatuambia lolote unalolishika wewe uliye hai, lishike na mkono wako ukiwa umemaliza. Kwa sababu wale mahali tunapoenda, mahali Sammy ameenda, hakuna kazi ambayo tutaenda kuifanya. Hautakuwa na uwezo wa kusema Mungu nisamee, Mungu nilitenda dhambi nisamee. Unaambiwa lolote unalolishika wewe ukiwa hai, shika kwa nguvu kabisa. Kama unasema mimi nimeokoka, ninampenda Kristo, shika. Wacha kutapatapa. Usiwe Mkristo tu wa kutapatapa. Leo uko Mkristo, kesho wewe si Mkristo. Leo uko hapa, wewe ni mwimbaji, unasimama hapa, unaimba ni kama tunaenda mbinguni. Tukikutana na wewe kona ingine usiku tunauliza jamani, najua hata wachawi ndio wamejaa kanisani. Mimi siwajui, sijui kama kwetu kuna wachawi. Hamujui? Sijui kama huko kwenu kuna uchawi. Ukambani ndio uchawi inatoka. Wengi wako kanisani, wako pale wamejificha. Wamejificha tu waonekane. Wengine wanaenda kanisani watafute watu wa kuwazika. Wengine wanaenda kanisani ili wafiche yale mabaya wanaoyatenda. Kusudi lako la kwenda kanisani ni gani? Kwa sababu Biblia inatuambia ukishika kitu shika. Wacha niwaambie, kama kuna watu Mungu anachukia ni wale watu wamekaa hivi katika maisha yao. Watu ambao mguu uko hapa, mwingine uko hapa, uko katika Ukristo, mwingine uko nje. Hao watu Mungu anachukia kabisa. Hata ukisoma Biblia Ufunuo inasema itafika wakati Mungu atakutapika. Nani anaweza meza matapiko? Isipokuwa umbwa. Kuna Biblia inasema Mungu atakutapika yule aliyekaa hapa hivi. Kwa hivyo hata eri yule mwenye dhambi ambaye ako huko anacheza na dhambi vizuri kuliko wewe uko kanisani na uko hivi. Inanikumbusha wakati Musa wanapoenenda katika safari ya Kanaani. Ilipofika wakati makundi yanagawanywa mara mbili. Hata wale wa Kora na Dathani si wenye walimezwa na dunia wa kwanza. Lakini kuna wale watu waliobaki pale katikati wanasema ni kwa Musa, ni kwa Dathani, ni kwa Musa, ni kwa Kora. Hao ndio walimezwa na dunia wa kwanza kabla wale wengine wafikiwe. Dhambi sana kuwa kanisani hili hali tunapata tapa tapa. Unaambiwa fanya kazi yako ungali hai, ukijua kabisa kuna kuzimu. Sijui kama kuna mtu anajua historia ya mahali watu wakikufa wanaenda. Unajua tumekuwa na maneno mengi, mara ho mtu akikufa anaenda mbinguni, mtu akikufa sijui anaenda wapi. Mwingine anasema mtu akikufa anaenda kubadilika, anakuja kama ng'ombe. Unazaliwa unaenda huko China. Nani alikudanganya? Biblia imetuambia yule aliye hai akifa, hapo kuzimu hakuna mtu anajua, hakuna uamuzi. Na tabia ingine tuko nayo, sijui kama huko kwenu iko, mnatembelewa na watu wakikufa. Unasikia mtu fulani amenitokea nilikuwa nimekufa. Hii inafanyika huku. Alikufa na akanitokea, niongee na yeye, nifanye hivi mambo yako kufanya. Huko kwenu iko? Huko kwetu iko. Nasikia kabisa babu yangu alikufa na amenitokea na ametoka akaniambia aje ile shamba iko pale mahali aligawanya hivi, haipaswi kuwa hivyo. So nawaambia ndio babu asikasirike na nyinyi, anakasirika akiwa wapi? Wapendwa, kama kuna jambo Mungu anataka tukue nalo na tuweke katika akili ni kuhusu kifo. Kwa nini Mungu alificha siri ya kifo? Kwa sababu kila mtu aliye hapa angejua siku yenye anakufa, sisi wote tungeenda mbinguni. Tungetubu tutubu kabisa. Lakini aliweka kifo ikiwa siri ili tuwe waaminifu wa kweli.
Unapokuwa katika kanisa na katika mambo ya Mungu, uwe mwaminifu wa kweli. Kuna watoto wanaenda shuleni wanapita mtihani wakiwa hawajasoma, ni kweli? Wengine wanapewa leakage, wengine wanapewa Mwakenya, wanafanya vituko, hawajapita. Unaenda kwa maofisi unadhani unaenda kuhudumiwa na mtu. Kwa nini huyo mtu ajui kazi yake anapokuwa kwa ofisi? Sababu alifanya nini? Alisaidiwa kupita mtihani. Ndio maana unaona Kenya yetu mahali inaelekea. Wengi wetu wako katika maofisi, wako katika maofisi sababu waliingizwa kupita mitihani, wakaingizwa katika vyuo, wakasaidiwa. Lakini anapopewa ile kazi yake afanye, ajui chenye anapaswa venye anapaswa kuhudumia wengine. Wapendwa katika Kristo, siri ya kifo ilifichwa ili kusudi mimi na wewe tuwe waaminifu wa kweli mbele ya Mungu. Haleluya. Je, uliza mwenzako, wewe ni mwaminifu wa kweli ama unatapatapa? Hata unapouliza mwenzako, hebu jiulize wewe mwenyewe. Jiulize wewe mwenyewe katika mafikira yako. Kwa sababu hata mimi huwa nasema hivi, hata ujifiche aje, ukuwe mtakatifu kabisa mbele yangu mzee, tukuone unahubiri venye ninahubiri, ipo wakati tutajua ukweli kukuhusu. Jifiche kabisa, wacha hata ukifa tuseme mazuri kabisa kukuhusu. Ipo siku siri itafanya nini? Itatokea. Na ndio maana nikifika hapo naambianga watu, hebu jitahidi uende mbinguni. Sababu usipoenda mbinguni, mimi nitauliza sinema yako ilikuwa aje? Nitauliza, aya, Alex alikuwa mbona simuoni, nilikuwa na yeye mahubiri. Picha yako inawekwa pale. Sinema ya Alex ninaiona vizuri. Nani anaweza tamani nione sinema yake hapa? Hebu piga picha ya zile kona ambazo umekuwa ukipitia. Nani anaweza tamani sinema yake ionyeshane ya maisha yake? Acha tuone. Haleluya. Kwa hivyo kama hautaki sinema yako tuione, lazima ufanye jitihada na uwe mwaminifu. Twende wapi? Usipoenda mbinguni tutaona sinema yako. Lakini mimi najua nikifika mbinguni hautaona sinema yangu, sababu Mungu atakuwa amesahau dhambi zangu zote. Haleluya. Ni mpaka lini tutatapatapa kama katika dhambi, tukingojea wakati ambao hatujui itakapofika itakuwa aje? Huyu ni kijana yetu. Ni kweli kabisa, ni jambo linalohuzunisha. Kila mtu lazima, nasikia kila mtu anaposimama hapa anasema, Mungu lipiza kisasi, Mungu lipiza kisasi, hao waliofanya hicho kitendo lipiza kisasi. Ni kweli, lazima watu wanafanya nini? Wanahuzunika sababu si kitendo mzuri. Hata mimi nilipoona si kitendo mzuri. Lakini nataka nikwambie kitu moja. Unataka kwenda mbinguni? Achilia. Achilia. Achilia kabisa. Ruth, hata kama ni nani, achilia. Siri ya kwenda mbinguni ni kuachilia. Hata fanya maombi kama Stefano. Baba uliye mbinguni, wasamehe hawa sababu hawajui wafanya nini. Unajua kupitia kwa maombi ya Stefano leo tutakuwa na Paulo mbinguni. Wakati utafika tukuwe na Paulo mbinguni. Ingekuwa mimi ni mwana ama Mungu ni binadamu, ama tungekuwa na ule utu tuko nao, na Stefano afike mbinguni na asimame aone Sauli, ataambia Mungu, wewe acha mchezo. Hii mwanaume ilikuwa imesimama pale nikiuawa, ndio ilikuwa inashuhudia kifo ya ni aje tunasimama laini moja. Na cha kushangaza, huyo Paulo ambaye alikuwa Sauli aliyesimamia kifo ambacho ni cha Stefano atakuwa na taji mingi sana kuliko huyo Stefano. Sasa tuombee hawa watu wakufe, waliofanya hicho kitendo, tuombee wakufe. Tunachojua tupaswa kujua ni kana kwamba shetani ndiye muuaji. Alikuwa muongo tangu zamani. Anachofanya, anakuja anaiba moyo wako. Anapoiba moyo wako, anakuweka moyo wake ndani yako, unakuwa muuaji halisi.
Tunachopaswa kufanya ni tuombe Mungu, ondoa roho ya shetani kati ya watu wako wanaoua, angalau waokoke, sisi wote twende mbinguni. Hiyo ndio maombi ambayo tunayopaswa kuomba. Msomaji wangu, kitabu cha Ezekieli 33 mstari wa 11 na 12. 33 mstari wa 11 na 12. 33. Biblia inasema nini?
12, 33, 11 na 12.
11 na 12. Yes.
Waambie, kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, sikufurahi kufa kwake mtu mwovu, bali agairi mtu mwovu na kuiacha njia yake mbaya, akaishi gairini.
Waambie. Hey. Hey. Yeah. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia Mungu akiwa mbinguni apendezwi kamwe na kifo cha mwenye dhambi, mtu aliye mwovu. Inamuumiza Mungu sana. Unapokufa ukiwa katika dhambi, mbingu inaomboleza, inasema jamani, tumepoteza. Mishetani na malaika zake wanashangilia, wanasema tumepata customer. Je, furaha yako ni unataka iwe ya mbingu ama ni ya shetani? Sababu utakapofia katika dhambi, utakapotaka mwingine afie katika dhambi, ni kumaanisha kabisa unahuzunisha mbingu. So ni tuombeane wapendwa, angalau wakati utakapofika, wakati utakapowadia, hata mimi niende nilale, nilale nikiwa siko mwenye dhambi. Hiyo ndiyo furaha ya mbingu, kwa sababu yule ambaye atakufa ama atalala akiwa mkamilifu, mbingu inasema tu pumzika, wakati upo nitakuamsha tu uje usherekee na uishi milele. Hiyo ndio furaha ya mbingu. Lakini niombee mabaya nikufe. Uzuri Biblia inatuambia hivi, na imeandikwa kuhusu watu wanaouana. Lakini Yesu anapoongea hapo chini akasema hivi, si kuua tu kwa upanga, lakini yule amchukiaye hadi ndugu yake ni nani? Wacha nione watu ambao si wauaji hapa. Kama hauna mtu umefunga kwa moyo, hauna chuki na mtu, inua mkono. Sisi wote ni wauaji. Kwa hivyo hata tunapoombea wengine, tuambia Mungu, si hata mbingu inaona. Yeah? Tunalaani sababu ya mauaji. Ni kweli kabisa, na ni kitu ya kulaani, si ni kweli? Nayo mbingu ikikuangalia, sababu inasema anayechukia ndugu yake ni muuaji, nawe ikikuangalia. Yeah? Bwana Yesu asifiwe. Tunachopaswa kujua na kufanya wapendwa, ni kufanya jitihada katika maisha yetu ya Ukristo. Angalau sababu tunajua Biblia inatuambia aliye hai anajua atalala. Aliye hai anajua wakati upo hataweza kupumzika. Ni ufanye jitihada wakati utakapofika ulale, ulale ukiwa mkamilifu wa Mungu. Haleluya. Hiyo ndio furaha ya mbingu. Na uzuri hiyo nayo ndio huzuni ambayo ni ya shetani. Je, wakati Mungu atakapoita mkutano mkubwa kabisa kama huu kwa sababu ya kifo chako, utakuwa unasomeka aje historia yako mbele ya mbingu? Tuko na historia kabisa kuhusu Sammy. Sijui Kilaka ako wapi? Kilaka wa kanisa ako wapi? Hako. Kuja hapa. Tunataka kujua Sammy alikuwa kanisani? Yeah? Unaposoma historia ya kuhusu Sammy ni sawa hapa ambayo imeandikwa kwa eulogy, hata ya kanisani. Swali ni je, Nayo mbingu inasoma aje kuhusu historia yako? Sababu hiyo ndio jambo la muhimu katika maisha yako. Hebu tusomee tuone kama Sammy alikuwa kanisani. Acha tudhibitishe. Najua tunaongea kuhusu Sammy alikuwa mshiriki wa Seventh Day, sijui New Life. Wacha tuhakikishe. Clark, hebu tusomee.
Na wasalimu hamjambo.
Hatujambo.
Tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa sababu umekuwa pamoja nasi, umetupa mtoto Sammy, na wakati huu tunaposoma habari yake juu ya Ukristo wake, tuomba tufarijike kwa pamoja kwa jina la Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu.
Amen.
Marehemu mwenda zake kwa majina ni Elijah Gijogo Nyambega, known as Sammy, ni mshiriki wa Magena New Living Church, Magena District, South East Kenya Field. Amekulia kanisani tangu utotoni mwake. Amekuwa katika club ya Pathfinders, very active. Ameshiriki kwa camborees mbalimbali ikiwemo Enosain Camboree, Magena High School Camboree, Ingereri ambapo ni Masaini ambao walikuwa wakishiriki. Alibatizwa tarehe 6 mwezi wa 5 mwaka 2023 Magena Central na Pastor Moses David Ongaga. Amekuwa mshiriki wa New Living kwa miaka 3 sasa. Alikuwa mshiriki nambari 315. Ameacha pengo wazi, tufarijike kwa pamoja.
Haleluya. Hiyo ndio historia yake ya kanisani. Sitaongea kuhusu Sammy, sababu ile ninalojua kuhusu yeye kwa kazi aliyoifanya, mimi namjua kama mtumishi wa Mungu na namjua kama aliyefanya kazi ya Mungu. Lakini swali ni je, nayo mbingu kuhusu maisha yako wakati utakapofika itasema nini? Kitabu cha Isaya 1 mstari wake ni wa 2. Isaya 1.
Isaya 1 mstari wa 2 inasema, sikieni enyi mbingu, tega sikio nchi, kwa maana Bwana amenena, nimewalisha watoto na kuwalea, nao wameniasi.
Yeah. Tatu.
3. Ng'ombe amjua bwana wake, na Bwana ajua kibanda cha bwana wake, bali Israeli hajui, watu wangu hawafikiri.
Ng'ombe amjua bwana wake, Fika hapo. Imefika mahali Mungu amelea watoto wake. Mungu amekubali ukaingia katika ulimwengu. Mungu amekubali ukawa mtoto wake na akakubali hata akakujulisha ukweli wake. Lakini imefika mahali Mungu analalamika, anauliza, nimewalea watoto wangu, nimewakuza watoto wangu, lakini wameniasi, wameweza kuniacha. Mungu analalamika. Je, swali ni hii, Mungu anapolalamika, je, analalamika juu yako? Anaweza kuwa analalamika juu yako, anaweza kuwa analalamika juu yangu, kwa sababu malalamishi ya Mungu siku ya leo si sababu ya Wanaisraeli. Malalamishi ya Mungu ni juu ya wale walio hai siku ya leo. Ona macho yetu inaelekea kwa wanaotoka. Sijui niwape ruhusa muangalie kwanza. Swali, Mungu anapolalamika analalamika juu yako. Huenda umemwacha Mungu, amekutendea yote ambayo mtu wake ama mtoto wake angemtendea, lakini leo Mungu analalamika, analalamika juu yako. Takuwa huzuni. Mstari wake wa 10 nasema nini? Mstari wake ni wa 10. Msomaji, hapo tu mstari wake wa 10.
Naona ni kama msomaji ametoka.
Sikieni neno la Bwana,
Sikieni neno la Bwana,
enyi waamuzi wa Sodoma.
enyi waamuzi wa Sodoma,
Tegeni masikio,
tegeni masikio
sikia sheria ya Mungu wetu,
musikie sheria ya Mungu wetu,
enyi watu wa Gomora.
enyi watu wa Gomora. Endelea.
Huu wingi wa sadaka zenu
Huu wingi wa sadaka zenu
mnazonitolea una faida gani?
mnazonitolea, je, mimi kwangu una faida gani?
Asema Bwana.
Asema Bwana.
Imejaa mafuta ya kafara za kondoo waume
Imejaa mafuta ya kafara za kondoo waume.
na mafuta ya wanyama walionona, nami sifurahii damu ya ng'ombe wala ya wana kondoo wala ya mbuzi waume.
Endelea mstari wa 13.
Msilete tena matoleo ya ubatili, uvumba ni chukizo kwangu. Mwezi mpya na Sabato, kuita makutano, siyawezi maovu hayo na makutano ya ibada.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu analalamika, anasema munakuja katika ibada. Hata amefananisha watu wake na Sodoma, amefananisha watu wake hata na Gomora, kwa sababu ya maasi yanayoendelea hata katika watu wa Mungu inabaki ile ile. Unapoangalia tunamchukiza Mungu, ndio maana Mungu anasema, je, hiyo sadaka yako unapoileta kwangu iko na faida gani? Hiyo sadaka yako unapojifuna, nimejenga kanisa kubwa, nimefanya hii, iko na faida gani? Mungu anasema sina haja na hiyo. Ninachohitaji ni moyo wako, ninachohitaji ni uhai wako, ninachohitaji ni maisha yako uyalete kwangu, sababu wakati utakapofika upumzike, na upumzike ukiwa mwenye dhambi, nitahuzunika kama Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui ni wangapi wanasema nataka nimhuzunishe Mungu. Ni wangapi wanaweza furahia kumhuzunisha Mungu? Ninajua kabisa hawako. Wapendwa, tunachopaswa kujua ni kana kwamba tegemeo analo Mungu analokutegemea ni kubwa sana. Tumaini Mungu alilo nalo katika maisha yako ni kubwa sana. Ni wewe mwenyewe ujue Mungu anahitaji nini katika maisha yako, ujitolee, ujitolee. Kwa sababu itakuwa ni huzuni Mungu anapoendelea kulalamika. Anasema mbona huyu? Ni nini sijamfanyia? Ni nini sijafanya kwa huyu? Mungu anapolalamika juu yako itakuwa ni huzuni, huzuni kubwa sana. Tusiwe tu watu ambao ni wakwenda iwe mtindo tu wa ibada ya kawaida kila wakati. Sijui hapa kama hapa hakuna wasabato, isiwe tu ni kila wakati hati unaamuka tu unaenda sabato, kila wakati tu unaamuka unaenda Jumapili, kila wakati tu unaamuka unaenda tu hati maombi. Je, uhusiano wako na Mungu wako umeudhalilisha, umeuweka uwe ambao unastahili? Umestahilisha uhusiano wako na Mungu? Sababu ipo wakati itafungwa historia yako. Anasema kulikuwa na mtu ambaye alikuwa na harusi ya mtoto wake, mara akaita watu, watu wakakosa kukuja, wakaenda kwa njia, akaita wapita njia, wapita njia ndio walikuja. Nataka upige hiyo picha. Najua inapoelezewa kuhusu hiyo haiongei kuhusu kitu ingine isipokuwa watu walio kanisani. Walio kanisani Mungu aliwaita, akawaalika, akawaambia njooni, njooni katika karamu yangu. Kuna harusi ambayo nimeandaa kwa sababu yako. Lakini wakati ulipofika wa harusi kufika, wote hawakuingia, na bwana harusi ameandaa mavazi kwa sababu ya watakaoingia. Kaangalia akasema, oh, wafanyikazi wangu ambao ni wachungaji walio kanisani mumewahubiria sana, Walio kanisani nimepeana onyo sana na hata hawasikii. Endeni huko nje mkahubiri watu wakuje. Siku za mwisho wale wataokolewa na kaenda mbinguni ni wale walio nje hata hawajajua Mungu. Sijui kama utakuwa miongoni mwa wale watakataa kuingia katika karama. Na wakatuambia qualification tu ya kuingia katika karama si kitu ingine, ni hii uniform mnavaa na si hii ya kwaya. Matendo matakatifu ya mtakatifu, matendo mazuri ya mtakatifu anayeitanishwa na Mungu. Tabia yako inakaa aje? Tunakuona aje katika picha yetu tunapokuangalia? Wengine huko nje wanakuona aje? Mbingu inapofungua macho inakuona aje? Mimi mchungaji, huenda sitajua kuhusu wewe, huenda utajifanya kabisa mbele ya wazee wa kanisa wakuone ukiwa mtu mzuri kabisa. Huenda utasimama hapa mbele hata uhubiri, hata saa zingine uwe mwimbaji, tukuone ukiwa mtu mzuri, lakini mbingu inakuona aje? Ipo siku haya mambo yote yataletwa wazi, na watakao neemeshewa, watakaoshinda. Kuna jambo la mwisho ninalozungumza kuhusu wao. Kuna jambo mzuri inaowangojea. Kitabu cha Ufunuo 21 mstari wa kwanza hadi wa 4. Tutaka usikie.
21 mstari wa
21 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 4.
Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya.
Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya.
Kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita.
Aha.
Wala hapana bahari tena.
Wala hapana bahari tena.
Nami nikaona mji ule mtakatifu, Yerusalemu mpya, ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu.
Kweli, Yes.
Umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi
Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu i pamoja na wanadamu, naye
ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao,
atafanya maskani yake, makao yake yatakuwa pamoja na wanadamu.
Nao watakuwa watu wake.
Oh, hao watu ambao Mungu atakuwa pamoja na wao, atasema ni watu wangu.
Naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao.
Mungu atakaa pamoja na hao watu wake watakaoshinda.
Naye atafuta kila chozi.
Atafanya nini?
Atafuta kila chozi.
Atapanguza machozi Katika macho yao.
katika macho yao. Wala mauti haitakuwapo tena.
Hakutakuwa na mazishi kama ya siku ya leo.
Wala maombolezo.
Hakutakuwa na kulia kama tulivyolia jana.
Wala kilio.
Hakitakuwepo.
Wala maumivu hayatakuwepo tena.
Kweli.
Kwa kuwa mambo yamekwisha pita.
ya kwanza Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, itakuwa kitu ya kuhuzunisha kama uko hapa siku ya leo, wakati Mungu atasema hawa watu ni wangu, nitakaa na wao milele, na ukose kuwa pale. Itakuwa kitu ya kuhuzunisha. Ni ombi langu na ninaomba iwe ombi lako. Tufanye jitihada wapendwa. Ni sawa shughuli za duniani zipo na ni za lazima tutafanya, lakini ujiulize, si kila siku inapoisha hivi ujiulize, ni mangapi niliyoyatenda ya kumpendeza shetani na ni mangapi niliyotenda ya kumpendeza Mungu? Kwa sababu ukweli ni huu, Yesu akawii tena. Najua watu wanakaa ni kama tutakaa katika hii dunia miaka ingine 100. Lakini nataka nikupe hali ya tahadhari. Tangu dunia hii iumbwe mpaka ikaharibiwa na maji mengi ilichukua miaka 2000. Wasomi wa Biblia wanajua hiyo. Tangu gharika iishe na Yesu aende mbinguni ikachukua tena miaka ingine 2000. Naomba tafadhali, nataka kujitoa siku ya leo, sitaki kurudi tena nikiwa jinsi nilivyokuwa, na nitaka nitoe maisha yangu upya kwa Yesu siku ya leo, angalau hata kama Kristo atakuja siku ya kesho, niwe mmoja ambao wataweza Kwenda mbinguni ama Kristo afurahie kifo changu. Kama unajua kabisa hujakuwa umeweka wakfu wa ama uhusiano wako wa karibu na Mungu na unataka kuweka tu siku ya leo, njoo niombe na wewe, njoo niombe na wewe tafadhali, usione haya. Kikupendeza, njoo niombe na wewe, na kweli Mungu atatenda maajabu. Usione haya. Sijui kama kuna mmoja, sijui kama kuna mmoja, sijui kama kuna mmoja. Itakuwa jambo la aibu kweli kabisa kama ulikuja hapa hujatengeneza uhusiano wako na Mungu na uende vivyo hivyo. Kama uko na hitaji kama hiyo, njoo niombe na wewe. Njoo, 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 pole sana. Pole sana, thank you so much. Pole, pole, pole kijana. Tunapotamatisha, naomba tu niletewe the nuclear family wakuja hapa na pastor kwa heshima ya mbingu, all pastors na elders, kuja tuweke hawa wakfu mbele ya Mungu ili tuende mahali pale pengine. The nuclear families, mkuje hapa, Mungu atawarehemu. Leta hiyo nuclear family hapa, wachungaji pamoja na wazee wa kanisa, karibuni, karibuni sana. Walete tu hapa, walete hapa. Na ninaomba tu, licha ya uchungu ulio nao, licha ya uzito wa moyo ulio nao, ndugu yangu, mom, my sister, kitu ya muhimu tutengeneze uhusiano wetu karibu sana Mungu. Kaeni tu hapa karibu. Kaeni hapa kando, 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 kando. Wachungaji na wazee, sijui mko wapi. Napowaweka katikati, mama kaa hapa. Napowaweka katikati, tafadhali wachungaji na wazee wa kanisa, sijui mko wapi. Wazee wa kanisa, tufanye ombi la mwisho kwa sababu ya familia hii, na Mungu wetu ataweza kuturehemu. Thank you so much. Kwa heshima ya mbingu naomba tu tufunge kwa maombi kwa sababu ya familia na tuende hatua ile ingine. Baba mwenye enzi yote, tumenyamaza kimya mbele yako. Jambo hili la kifo ni zito sana katika mioyo yetu kiasi ya kwamba inatushinda kabisa kukubali. Tunaweza kuwa na maneno mengi, maneno matamu, maneno yenye hekima ya kufariji familia hii, lakini Kristo hatuwezi fikia wewe, sababu wewe ulionja kifo. Mungu Baba, hatuwezi fikia wewe sababu ulipoteza siku moja mtoto wako. Ndio maana neno lako linaniambia kana kwamba farijiko la kipekee inatoka kwako. Kwa njia ambayo ni ya kipekee, watumishi hawa wamezunguka familia hii wakiwa hawana utakatifu wowote, lakini ukiwa umewachagua tu wakuwakilishe katika huduma ya hapa duniani. Tumezunguka tukionyesha ulinzi wa mbingu kupitia kwa malaika, kupitia kwa Yesu Kristo na hata Roho Mtakatifu. Ewe Mungu wetu, tukikuomba uwepo wa mbingu ujae ndani ya familia hii, mioyo yao ikafarijiwe na wewe tu. Uwape kukubali, ukiwakumbusha kana kwamba ipo siku, ipo siku hata wao watalala. Wote ambao tuko katika chini ya miti hii na katika chini ya hema hizi, Yesu, wengine hatujaandaa mioyo yetu, tupe kukata kauli. Isifike wakati tunapolala tulale kando yako, tukuhuzunishe. E Mungu, fariji mama, fariji ndugu, fariji hata dada, fariji hata marafiki. E Mungu wetu, tufariji sisi wote, na ujapo mara ya pili Kristo utakapotokea juu angani, ukikuja kumaliza kifo kabisa, tuwe miongoni mwa wale watafurahia uwepo wako na urejeo wako mara ya pili.
Wabariki walioandaa huduma hii. Ndugu yetu amefunga chapter. Yesu Kristo, hata sisi tupe kujiandaa tufunge tukiwa upande ule wa kwako. Neema yako itutoshe. Zaidi ya yote, andika majina yetu upya siku ya leo katika kitabu cha uzima wa milele. Roho Mtakatifu azidi kuomba na kutuombea hayo yote na hata yale tujaomba, na neema yako itoshe kila mmoja aliyehudhuria mazishi haya. Katika Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
Mungu atubariki sana. Na Mungu awafariji. Mungu awafariji.